Kuna mahali unafika huwezi kumtofautisha, huwezi kumtofautisha aliyokoka na asiyokoka. Nakuta watu wanapitia hayo hayo wanaopitia mengine wote. Agano la Kale watu waliokufa wote wanakaa pamoja. Agano Jipya Yesu aliwatenga. Damu ya Yesu inatumika kwenye kuhamisha mahali usipostahili kupelekwa mahali unapostahili. Damu yoyote, kazi ya damu inabeba uhamisho, inahamisha vitu. Ukiona vitu vinachukuliwa, kuna damu inafanya kazi ya kuhamisha. Damu inapohamisha vitu vyako, inapohamisha hatima yako, na wewe unahitaji kutumia damu kurejesha vitu vyako. Ndio maana Ibrahim alitumia damu, wana wa Israeli walitumia damu. Damu ya Yesu ilikuja kuhamisha watakatifu, kuwatenga, kuwatofautisha. Ibrahim anamwambia kati yangu mimi naye kuna shimo katikati. Mungu anakutenga, anakutenga na wale ambao hawaendani na wewe. Ni kawaida ya Mungu kumtenga. Anawaambia yaacheni magugu na ngano vikue pamoja, kisha nitachambua. Kwa hiyo siku zote ukikaa na mtu asiyestahili, kuna wakati utafika huyo mtu lazima ajitenge na wewe. Hawezi ukakaa naye milele. Siku zote ukikaa mahali pasipo stahili, lazima wakati utafika Mungu atakutoa, atakuweka mahali unapostahili kuwa. Kanuni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kanuni ya Mungu. Alienda kuwatoa watakatifu waliochanganyikana na watu wasiostahili. Akaenda. Ndio maana anasema wataniita Bwana Bwana, lakini itafika siku nitasema huyu namtambua, huyu simtambui. Kwa sasa hivi siwezi nikazuia jina langu lisitumike, acha jina langu litumike, lakini utafika wakati nitachomoa, nitaweka huku, nitachomoa, nitaweka huku. Ninatamka asubuhi ya leo, wakakuchomoa mahali usipostahili, ukakae mahali unapostahili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukakae panapostahili. Unapokaa na magugu hakijulikani kipi ni kipi. Mtu aliyeokoka anapokaa kwenye matatizo wakati wote, hata nguvu za Mungu zinashindwa kudhihirika ndani yake. Mtu aliyeokoka akikaa kwenye eneo lisilostahili kwake kwa muda mrefu, huwa anadumaa. Anahitaji Mungu kujifunua kwa tofauti. Mungu alipojifunua tofauti makaburini, wale waliokufa walipata uhai. Walipopata uhai wakaenda kukaa mahali wanapotakiwa. Ninaamuru uhai asubuhi ya leo, nyumbani kwako, kazini kwako, ninaamuru uhai katika jina la Yesu. Eneo usiloongezwa cheo, ninaamuru ukaongezwe cheo. Eneo lenye biashara ndogo, ninaamuru hiyo biashara ikawe kubwa. Eneo lenye mawazo madogo, ninaamuru mawazo yakawe makubwa. Eneo lisilo na matokeo, ninaamuru kukawe na matokeo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ukahamishwe katika jina la Yesu. Ukatoke mahali pasipo sahihi katika jina la Yesu. Ukatoke eneo lisilo lako katika jina la Yesu. Mungu akakuweke kwenye eneo lako kwa jina la Yesu. Mungu akakuweke eneo unalostahili katika jina la Yesu Kristo. Mungu akaweke eneo unalotakiwa kuwa katika jina la Yesu Kristo.